Unabambia nyie mujipange kwa hii mstari, muko ba village yangu pale, watu batakuwa napokea mudairebo.
Ndiyo.
Batu ba benye bakurunguziwaka njo benye biko nafika pale banalala muburende, njo benye biko napokea chakula, benye balirunguziwaka na batapata na kidogo. Majina bale benye habakurunguziwaka njo benye biko napata chakula, benye balirunguziwaka na habatapata chakula. Malalamiko inakuwa ya mingi, kila mutu anafadhaika juu ya kukosa msaada kwa bale benye balirunguziwaka.
Ni kilima ya wapi?
Hii ya huko.
Ah, ile ya pale vile. Njo kwa mulikimbiliaka. Me pale vile mwale kilima pale ni Kongo tu ama ni Rwanda?
Hii hapa yule.
Ah, pale kwa mulikimbiliaka. Ni Rwanda ni Kongo?
Ni Kongo.
Ni Kongo. Ah, kisha saa moto ilizimika njo mkarudi. Na kunyumba ni wapi?
Nyumba ilikuwa pale nako kulirudi.
Ah, maana nyumba yenu ilikuwa hapa hivi inalungula. Ngambo gani?
Hapa tu kupa koloni.
Njo kwenye liku. Maana hivi hamuna nyumba. Ah. Unasema jina lako nani?
Alexi.
Nani?
Alexi.
Alexi.
Hakuna haita.
Huku vitu ni danger huku volcan huku.
Voilà, volcan.
Metre nayo tuko na iona hivi. Macho na macho hivi tuko na volcan hapa hivi tuko na
Volcan, voilà, ça a déjà coupé la route.
Hapa Kibumba hapa
Kibumba, volcan ishawaka.
C'est grave, hakuna gari inapita, hakuna nini. Kila kitu moto inawaka sana. Volcan tuko nayo hapa.
Mpendwa msikilizaji wa kipindi Kengele ya Mjini Kiswahili Fasile, nilifika ili nikuletee habari, hapana habari za kusema sema tu, lakini nilipenda ufike puke tushonee. Hapa ni fasi na njia ambayo inaenda jua kwenda Butembo, na hapa njo kwenye malavi ama volcan ilishia, na tukapenda tufike tukuletee habari juu tukuoneshe ngisi vitu viko. Ukiangalia upande wa kule vile moshi hayakauka, ingali inatoka sana, kusema moto kingala hapa karibu karibu, unaona si moshi iko natembea iko natembea. Njo tulipenda tufike juu porque tukuoneshe ngisi vitu viko pale vile. Haikukuwa mzama, haikukuwa black, lakini ni Mungu tu, ni Mungu tu ndio mwalisaidia, lakini kabisa vitu vilikuwa nguvu sana. Hapa kote kulikuwa ni manyumba za wakaaji ambao walikuwa wanaishi hapa hivi, lakini moto ikazichoma zote kupitia lava na mulima ya Nyiragongo njo ile kokule vile, alafu inakamata ile direction inashuka inashuka. Mungu akasaidia ikafika mabipande kama na hapa hivi, ikapita inazimika. Basi ni mimi wenu wa kila siku Chiram John, Chiram TV. Nilipenda nikufikie na nikukuletea habari, nikuoneshe ngisi vitu viko pale. Endelea tu kufata kila siku kipindi chako kipendelevu Kengele ya Mjini Kiswahili Fasili, kila siku ya tatu na saa 2 na miniti 15 na tena kila siku ya posho na saa 2 na miniti 15. Endelea kushare na kupartager kubengine na kulike page yetu, utakuwa unafanya vizuri. Asante tena sana.
Mutusaidie tuone ginzi.
Mwahaye na Gihozo
Hautaweza.
Eh? Siyajua hata. Mbona kwa wafilme ni comprendre.
Ya kuikala fasi moya. Tunenda lala kumasomo. Kumasomo mnakwenda pana zile majeto zenu mubusiku.
Benye abakurunguziwa.
Mubusiku benye bamenda lala pale. Sasa sie kama niko kwa voisin. Niko kwa voisin. Eske kwenye ni lazima kwenye niko. Sasa mwile busiku ndaenda kamata jeton.
Desire sawa.
Haiwezekani.
Ndapokea mubusiku. Leta yo mchana ile kama nikale kamurongo ka maharagi munakaleta mchana, unaita chef de village, unaiwa nombre, unaiwa na watu
Ndio.
Na watu benye balirunguziwa na bayua.
wako, eh? Unabambia nyie mujipange kwa hii mstari, muko ba village yangu pale, watu batakuwa napokea mudairebo.
Ndio. Asante sana. Ulisema tena jina nani?
Bahati Murega.
Okay. Tumalizie basi kwa kaka Pevi.
Ndio.
Kaka, ulisema tena na wewe jina lako ni?
Mie jinangu Musa Baseke.
Sasa Musa, nitaka kukuuliza kufatana na ngisi kaka anasema. Eske mwaibi vya kugabula chakula munaweza kuwa mjuano ama biko tu anapatia kila mtu wote tu wote mwenye nyumba ililungulia?
Mkubwa ni mujuano, benye habakurunguziwa nabo njo bebako napata, benye balirunguziwa banakosa.
Nabo biko apata.
Mi nilikosa kama ndaambia ili malalamiko nani, niliona kwenda ku radio
Ndio. Ndio.
na sina pesa, lakini kwa hii muda na ba chef de village bako nakula rushwa juu ya kwenda andika bengine benye habakurunguziwa, munipatie 10 dolari, munipatie 5 dolari.
Ndio.
Ile njo mastaki yenye niko na shtaki ba chef de village.
Ndio. Na hapa tuko msheferi gani?
Kwa sababu hapa tuko mchefferie de Bukumu,
Bukumu. Ndio, ndio.
territoire Nyiragongo,
Ndio.
na hapa tuko Bushara, Bushara, Bushara ni Bushara.
Bushara
Mm.
hii ni Bushara Kasenyi ni hiki tunakaburana hapa hivi, usiende njo vile hapa tuko Bushara, hatupate na chakula, hatupate na mai make, hakuna buswafi fulani bwenye tunaona batu bangali banahangaika hangaika.
Ndi. Eh. Mm.
Nadhani na natokea pale mimi naona batu habana hata kitu hata kimoya, ginzi balikimbiaka na njo ginzi bangali. Serikali itume vitu mamisada mbele ya wakati, batu na abayanza kufa kufa.
Sasa Papa Musa, nilitaka kukuuliza na kubenye biko nagaulia chakula, biko nepana kila siku ama biko negabula eh?
Mkubwa misi aona kuchakula yenye maisha na turu hata moya misi aona kuchakula.
Mm. Mm.
Ndio maana tunaambia serikali ijikaze itumane chakula. Ile ingine voruka balitumanaka michele mabunga, batu bakapokea bakafurahi.
Mm.
Maybe hatuone hata kitu hata kimoja.
Pole sana. Basi acha tuulize mama naye kama atakuwa na jambo atatuambia. Jambo mama.
Jambo sana.
Bo, hii ni kipindi ya Kengele ya Mjini Kiswahili Fasile. Tunaendaka tunazunguluka kuangalia kama kuko malalamiko fulani yenyiko ya wakaaji, ili tuichukue na kuitia kuipelekea ili wakuu wanao wasikie, waangalie kisi wanaweza kutatua shida yenye iko kufatana na wakaaji. Sasa hapa kwenye tuko tunaona volcano ilitugabula hapa hivi, ni malava yenyewe zilikuwa hapa hivi, lakini sijui kama unaweza kuwa na malalamiko fulani ama maoni fulani yenye unaweza kutoa kufatana na yenye vilipitikana.
Sie malalamiko yenye tuko nayo kufatana na ginzi tuko na ginzi tulilunguziwaka, sie batu ba hapa Bushara, kitu kenye kiko pale ni kutusaidia juu na msaada yenye biko naleta msaada, ile msaada wakati banaifikisha benye habakurunguziwaka njo benye biko nakamata ile msaada. Chakula pale kumasomo kwenye bako batu ba benye habakurunguziwaka njo benye biko nafika pale banalala muburende, njo benye biko napokea chakula, benye balirunguziwaka na habatapata na kidogo. Majina bale benye habakurunguziwaka njo benye biko napata chakula, benye balirunguziwaka na habatapata chakula. Malalamiko inakuwa ya mingi, kila mutu anafadhaika juu ya kukosa msaada kwa bale benye balirunguziwaka. Sasa kabisa ile kabisa munaweza tusaidia, munaona kama serikali inaweza panga bashefu namna gani bakupanga kila population yake inaenda fasi yake na ingine population na shefu tena mwingine naye anakamata watu yake nao anabatia kumustari juu vile njo malalamiko yenye tuko nayo, juu batu biko nateseka na kulala nje, banakosa kama bafanye aye.
Basi nakushukuru mama kwa maoni yako ambao unatupatia, tena tunasema pole, lakini nilipenda nijue eske kunyumba ni ngambo ya hapa ama na wewe unaishi mbali na
Mie kwenye mimi naishi ni Kabaya,
Kabaye
Nako kuisharungula.
nako kulisharungu
nako kulilungula?
Ni hapa hivi, hapa hivi.
Ni ngambo ya pale.
pale vile.
Hapa maima karibu tu si ndio kanisa ilikuwa.
Ah, asante. Basi nakushukuru sana.
Merci.
Haujue, bali nilitaka nikuambie kama ni chaîne yako kwenye YouTube Chiram John, Kengele ya Mjini Kiswahili Fasile, inakuletea kila siku mambo inayopitikana, inakuletea maaktualite ambazo zinapitikana. Ndio maana tulifika hapa hivi pour que tukuoneshe ngisi vitu biko.